أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد صلى متومه. Sahibu al-maqam Sheikh Hamisi Mataka, mwenyeji wangu, mzee wangu na rafiki yangu Sheikh Ndaro, mashekhe mliopo meza kuu, akina baba, akina mama, wa kullu alhuduru alkiram, uhayikum bitahiyati alislami almubaraka. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu almawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi almajid: Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'ala al-kuffar ruhama'u bainahum. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kunipa taufiki mwaka huu kuhudhuria hadhara hii kwa mara ya kwanza, lakini baada ya kualikwa kila mwaka. Katika dakika hizi chache ambazo mimi ni mtangulizi wa ila mzungumzaji ni Sheikh Mataka, naomba katika hizi dakika chache tumuangalie Mtume Muhammad katika haya maneno ya Mungu anayosema akiwaambia masahaba wake, akituambia na sisi ya kwamba Muhammadun Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Muhammadun Rasulullah. Hakuna shaka maneno haya kama yanaelekezwa kwetu kuambiwa ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu, sisi tunajua, na kama yanaelekezwa kwa maswahaba wa Mtume Muhammad, basi na wao vile vile wanajua ya kwamba Muhammad ni Rasulullah. Sasa kulikuwa na haja gani ya Mungu kusema Muhammadun Rasulullah? Kwetu sisi na kwa masahaba ni tahsilu hasil, hakuna sababu, kwa sababu tunajua ya kwamba ni Rasulullah. Lakini kubwa zaidi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka tufanye iltifat, anataka tutambue vitu viwili muhimu vya haraka haraka. Kitu cha kwanza, tutambue daraja la Mtume Muhammad, tutambue manzila ya Mtume Muhammad. Hili ni jambo la kwanza. Muhammadun Rasulullah, Muhammad ni mjumbe wa Mungu. Muhammad ni msemaji wa Mungu. Muhammad, kwa ibara nyingine nyepesi nzuri, ndiye mumathil, Ndiyo khalifa, ndiyo aliyekalia kiti ambacho kiti hicho ni cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana baadhi ya riwaya na baadhi ya hadithi huwezi kufika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama hujapitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo Muhammadun Rasulullah, Mungu anataka tujue manzila yake, tujue sharafu yake, tujue daraja lake. Sio daraja la kawaida, ni daraja kubwa. Kuntu, katika hadithul Qudsi, kuntu kanzan makhfiyan fa ahbabtu an u'raf. Mungu anasema la ilaha illa Allah. Mungu anasema nilikuwa mimi sijulikani, maelekezo yangu hakuna mtu anayajua. Kwa hiyo akafanyaje? Akawapeleka mitume akiwemo Sayyiduna Muhammad. Kwa hivyo Sayyiduna Muhammad, moja ya kazi yake muhimu ambayo tuitambue, ameletwa atuelekeze Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mungu ana sifa nyingi. Sifa hizi zote tutaziona wapi? Sifa hizi za Mungu zipo kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli Muhammad wa ala Muhammad. Muhammadun Rasulullah. Na ndiyo maana mwenye kitabu maarufu tunachokisoma kwenye hadhara zetu na kwenye shughuli zetu akamuelezea Mtume Muhammad ya kwamba si kiumbe wa kawaida hata katika mazazi yake. Ni nani katika mazazi yake ambaye watu watakatifu walihudhuria kumsaidia mama yake wakati wa kujifungua? Ni Mtume Muhammad. Hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam wa niswatun min alhadhirati alqudsiyah. Usiku wa kuzaliwa Mtume Muhammad, mama yake alifikiwa ni wanawake watakatifu, akiwemo Asia, akiwemo Maryam aliyemzaa Isa alayhi salam. Na wanawake watakatifu wote walikuja kwa sababu gani? Kwa sababu ya kumpokea Mtume Muhammad. Kikazaliwa kiumbe hiki kilichokamilika katika nyanja zote, katika sekta zote. Kiumbe hiki kikazaliwa hali ya kuwa amekusha twaharishwa, akazaliwa anamsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akazaliwa ikadhihiri nur, adaa kusuru Shami alqaisariya, nuru ambayo ilizagaza duniani na nusu ya dunia. Huyo ni Mtume Muhammad. Mazazi hayo hayakupata mtu mwingine yoyote, ni nuru ya kwanza iliyoumbwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baba zangu, mama zangu, yoyote anayetamka ya kwamba Mtume Muhammad ni mtu wa kawaida, huyo hajamtambua Mtume Muhammad. Na ndiyo maana mwenye Simtu Durar akasema ni basharun la kalbashar. Sayyiduna Muhammad ni mtu lakini si mtu wa kawaida. Wa nuran hayyara al-afkara dhuhuruhu wa bahar, ni nuru ambayo bado watu hawajaitambua, hawajamjua ni nani Mtume Muhammad.
Kwa hivyo baba zangu, tuwe makini. Watoto hawa tuliokuwa nao lazima walelewe ya kwamba Mtume Muhammad si kiumbe wa kawaida. Lazima waelezwe ya kwamba Muhammad, hili neno mtume, mtume si mtu wa kawaida. Malezi hayo lazima, kwa sababu mtume ni nibras, kwa sababu mtume, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwa sababu ndio wa kuigwa na hawa watoto waleleke wanamtambua vizuri Mtume Muhammad. Wasipomtambua Mtume Muhammad, watoto hawa watatafuta mwingine wa kumuiga na kumfuata. Kwa hivyo tusimkubalie yoyote atakayetueleza ya kwamba Mtume Muhammad ni mtu wa kawaida, ni basharun la kalbashar. Anayekuja kusema ya kwamba Muhammad ni basharun mithlukum, ni kama mimi na wewe tu, huyu bado hajamuelewa Mtume Muhammad. Anayekuja kutufunza ya kwamba vikao kama hivi, vikao hivi havifai kwa ajili ya kumwadhimisha Mtume Muhammad, huyo bado hajamtambua Mtume Muhammad. Anayekuja kutuambia ya kwamba vikao hivi ni bid'a, havifai, huyo bado hajamtambua Mtume Muhammad,
Sallallahu alayhi.
huyo bado hajamjua. Angalia moja katika maulama wakubwa kabisa wa mwambao wetu huu wa Afrika Mashariki, moja katika mawalii wa Mungu wakubwa, Habib Saleh, na nyote mnamtambua na watu wazima wanamjua vizuri, kichwa wa tariqa Baalawi, mwanatwarika mkubwa huyu. Maulama wanasema kipindi chake ilikuwa mikusanyiko kama hii inapokusanyika kumswalia Mtume Muhammad,
Sallallahu alayhi.
Mtume anahudhuria katika vikao hivyo.
Mswalieni Bwana Mtume Muhammad.
Muhammad wa ali Muhammad. Na Habib Saleh alikuwa akiondoka na baadhi ya maulama na baadhi ya watu kwenda kuwaonyesha kwamba huyu hapa Mtume amehudhuria katika hadhara. Vikao hivi si vikao vidogo, na walioleleka ya kwamba Mtume Muhammad si mtu wa kawaida ndio waliofanya maajabu ya dunia. Leo hii wote unaowasikia watu wakubwa hawa ninaowataja, akina Habib Saleh, akina Habib Umar bin Sumait, akina Habib Bubakar Bakathir na wengineo wanachuoni wazito, hawa wote walikuwa hawamuoni Mtume Muhammad ni mtu wa kawaida. Jamii ya Kiislamu itafeli itakapomuona Mtume Muhammad ni kama vile Aristo. Aristo, Muassisu ilmi al-mantiq alladhi daa fi ta'rifihi bi anna al-insan hayawanun natiq. Kwa hiyo atakapoeleweka Mtume kwamba ni kama mufakiri tu wa kawaida, jamii hiyo itafeli. Leo pale nikimuuliza Sheikh Ndaro antajie maulama, antajie wanawazuoni, sizungumzi watu wa nahau na sarfa na mantiq, nazungumza wanawazuoni, wanawachuoni. Leo tukimwambia Sheikh Ndaro hatutajie maulama, ataje wanawazuoni wa hapa wa mkoa wa Dar es Salaam, atapata tabu. Sheikh Mbwana nakosea?
Ukimwambia pale Sheikh Ndaro nitajie maulama wanawachuoni, sisemi watu wanaojua Kiarabu, tunaojua Kiarabu tuko wengi, lakini maulama wanawazuoni atapata tabu kuwahesabu. Leo fanya mukarana wa haraka haraka, tunaye mtu kama Sheikh Hassan bin Amiri Ash-Shirazi, sahibu Madarijul Ula, sharhu Tabaraka Dhil Ula. Leo tunaye kama Sheikh Hemedi bin Jumaa bin Hemed, ambaye masala moja ya kifiqhi akiulizwa atataja vitabu zaidi ya 20. Masala moja ya kifiqhi. Leo tunao maulama hao. Sasa napenda niwaelezeni siri. Maulama hao walikuwepo na walikuwa na nguvu. Siri yao kubwa alikuwa Sayyiduna Muhammad, si mtu wa kawaida kwao wao. Lakini vilipokuja vijogoo vikatuambia ya kwamba Muhammad ni mtu wa kawaida, vikao kama hivi havifai, ni bid'a, Mtume Muhammad tukamuona ni mtu wa kawaida. Mungu akaitoa ilmu kwenye vinywa vyetu na kwenye vifua vyetu, tukabakia ni majoho pasi na ilmu. Kwa kuwa si mzungumzaji, namuomba Sheikh Hamis Mataka aje ayazungumze haya masbuqatan bisalawati ala Muhammad wa ali Muhammad.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Amma ba'd, waheshimiwa mashekhe, waalimu, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wanafunzi wenzangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa namna yoyote ile, aliyemaliza kuzungumza ndiye ambaye ameshazungumza kile tulichokihitaji katika hadhara hii. Yeye Al-Allama Ad-Doktor Sheikh Hamid Jalala tayari ametuzungumza kile ambacho hadhara hii ilikuwa inahitaji kuzungumzwa, na kuzungumza lingine lolote ni kuharibu yale mazungumzo yaliyozungumzwa. Muhimu tuzingatie yale aliyotueleza, nayo ni kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama si kiumbe wa kawaida, si mtu wa kawaida. Na katika hili, kutokana na mikdari ya kuelewa kwetu, tupate mfano mwepesi ambao tukiutafakari hata kwa fikra nyepesi tunaweza kuelewa kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama si mwanadamu wa kawaida. Mtume sallallahu alaihi wasallama alikiwapanga safu maamuma, masahaba walioswali nyuma yake, yeye Akiwa ndiyo imamu, anawapanga safu, kisha anawaambia hatta arakum min warai dhahri, pangeni safu sawa huko nyuma mpaka niwaone kwa kichogo. Na hii ni moja katika sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kwamba alikuwa anaona kisogoni kama anavyoona mbele, kwamba kama anavyoona mbele kwa kutumia macho haya, ndivyo hivyo hivyo anaona yaliyo nyuma bila ya kugeuka. Na alikiwaambia hata arakum min warai dhahri. Sasa ni nani kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwa sifa hii tu, kwamba akitazama mbele anaona kama ambavyo anavyoona kwa kisogo. Lakini angalia kinyume hiki, wewe na mimi tukitembea katika mchanga, nyayo zetu zitaacha alama katika hiyo michanga. Mimi na wewe tukitembea katika milima ya mawe, hakutakuwa na alama inayoonekana. Mtume sallallahu alaihi wasallama tunafundishwa akienda katika eneo la mchanga ambalo ni kawaida apitaye kuacha alama za nyayo zake, Mtume sallallahu alaihi wasallama ilikuwa nyayo zake hazionekani. Akitembea katika mchanga nyayo zake hazionekani. Pale ambapo mimi na wewe nyayo zinaonekana. Akitembea majabalini, pale ambako mimi na wewe nyayo hazionekani, zake zilikuwa zinaonekana. Huyu hawezi kuwa ni mtume wa kawaida. Lakini itutoshe si wa kawaida katika ilmu yake, ilmu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanahangaika leo watu kuzungumzia karantini kwa sababu ya maradhi haya, balaa hili la korona lililoingia. Na ukiwaangalia, ukisoma katika mausua ya Waingereza, utaona hata kwa wao karantini imekuwa applied mwaka 1940 pale Italy, kwa kuzizuia meli za mifugo za wanyama zisiingie kwa muda wa siku 40 ili wajihakikishie kwamba wanyama hao hawana maradhi. Lakini zaidi ya miaka 1400 Mtume sallallahu alaihi wasallam huko alishazungumza tauni inapotuka mahala, waliomo wasitoke na walio nje wasiingie, na hiyo ni karantini. Kama nilivyosema awali kwamba maneno ya Al-Allama Sheikh Hamed bin Jalala Ad-Doktor yalitosha, na ndiyo maneno tuliyokuwa tunayahitaji katika hadhara, na muda kuwa tumeyapata, basi tunufaike nayo, na Allah atupe taufiki katika hayo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.